Karibu tena katika darasa la mahusiano, na leo naongea nawe binti, dada, mama ambaye kwa sasa mmeingia katika kundi hili hapa la kuwapima wanaume kwa kuwalumbikiza, yani kuwa na wanaume zaidi ya mmoja, alafu nasema nawapima kati ya hawa nani yuko sahihi, yule ambaye nitamuona yuko serious na mimi basi ndio nitakubali niolewe naye. Sasa hii tabia wanawake wengi wanadhania ya kwamba anaweza akapata mume muoaji au mume bora. Nikwambie tu, hautaweza kupata mume muoaji hata siku moja kama utakuwa una tabia hii ya kuwapima wanaume, kwamba nipo na wanaume watano au watatu, sasa nataka niangalie nani ni mtu sahihi. Haitaweza kutokea hata siku moja ukapata mume sahihi. Kwa nini? Jambo la kwanza, utashindwa kuwapatia muda. Mwanamume anahitaji muda kuwa na wewe. Mwanamume anahitaji muda kupiga stori na wewe. Mwanamume anahitaji muda kujadili na wewe, ili mradi kujihakikishia kwamba nimepata mwanamke sahihi. Sasa unapokuwa na wanaume watatu, lazima utajinyima. Kuna mmoja utampendelea, kuna mwingine utamwacha, kuna mwingine itakuwa ni mawasiliano tu, mambo vipi, poa. Sasa kadri unavyonyima muda ndivyo unavyoondoa imani. Kwa hiyo inafika hatua kweli katika wale watatu ambao ulikuwa nao, mmojawapo yawezekana kabisa alikuwa na nia ya dhati ya kukuoa, lakini kwa kuwa unaanza kumletea vituko, muda hapati na kila kitu, naye ataanza kukupima na vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mmoja atamuona mwenzie hafai. Mabinti wengi ambao mpo katika tabia hii, nikwambie tu, na utaweka comment hapo chini kuthibitisha hiki ninachokiongea. Kati ya hao watatu au wanne wote utawaona hawafai, na utalithibitisha hilo kama siku moja wakisema nataka nije nyumbani kwenu kujitambulisha, nilete barua ya posa, utapata wakati mgumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja utamuona ana madhaifu. Wa kwanza utamuona ana upendo sana kwako, lakini hatoi pesa. Yaani kila ukihangaika kumwomba pesa akupatie, huduma zote akupatie, lakini katika vitu vingine vyote yuko sawa. Mwingine anakuonga pesa, anakutumia sana, lakini ukimwambia masuala ya ndoa hamna. Mwingine, kwa hiyo kati ya ile listi ya watatu au wanne ambao uko nao wote unajikuta hawana vigezo sahihi vya kuweza kukua. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaanza kukutumia, yaani utaziniwa sana na hao watatu wote wataondoka. Yaani mabinti wengi leo wanaziniwa kizembe sana kwa aina hii, eti ya kwamba nawapima nani kati ya hawa yuko sahihi. Sasa wakati wewe ambao unawapima na wenyewe pia wanakupima, kwamba unasema nampima sasa mume wangu nijue hivi ananipenda kweli au la, na kama ananipenda basi atanipatia pesa. Jamaa naye anakupima, anasema ngoja nimpime sasa huyu mwanamke ya kwamba hivi nikimnyima pesa, je, ataendelea kunipenda au hanipendi? Hapo sasa ndipo vitu vinapokuwa vigumu. Unampima na yeye anakupima. Mwisho wa siku nasema huyu hafai, ngoja niende kwa mwingine. Mwingine naye anasema huyu hafai. Kwa mwisho wa siku ile list yote ya watatu inakupitia, inakuvua nguo, inaondoka. Wanakuja watatu wengine wanaondoka. Mwisho wa siku unakutana na ukimwi, ndugu yangu, maisha yako yanakuwa ni majuto. Kwa hivyo tunakumbushana ya kwamba mme bora hapatikani kwa staili hiyo, kwa sababu kwanza hautaweza kuwapatia muda. Lakini jambo la pili tumesema hapo, wote wana madhaifu, wote wana madhaifu. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kufanya chaguo sahihi, kwa sababu kila mmoja utaona hatoshi. Lakini jambo la tatu, Mungu utamuombaje sasa? Ni kazi sana. Ndipo hapa binti anasema mimi ni Mkristo mzuri tu, mimi ni Muislamu, nafanya maombi sana, lakini Mwenyezi Mungu haniletei chaguo sahihi, yani sijui nakosea wapi. Anayesema hivyo ana wanaume watatu au wanne, alafu anaomba Mungu amuonyeshe chaguo sahihi. Hakuna Mungu ambaye anafanya maamuzi hayo. Labda huyo Mungu wako ni wa shetani, lakini Mungu ambaye tunamjua sisi huaga hayumbiyumbi wala kufanya maamuzi ya namna hiyo. Simama na mmoja, piga goti, sema ee Mungu wangu, huyu ambaye nimempata kama ana tabia mbaya basi mbadilishe awe na tabia njema za kunifaa mimi awe mume wangu, na kama ana tabia nzuri basi aziendeleze tabia hizi kuanzia hapo katika uchumba hadi utakapofika. Utaona maajabu ya maombi hayo. Lazima mwanamume huyo mmoja, hata kama alikuwa na tabia mbaya, atarudi na kuwa tabia njema.
Atafunga ndoa na wewe, maisha yataendelea. Lakini una wanaume watatu, unapiga goti eti Mwenyezi Mungu naomba nisaidie, kati ya hawa watatu basi nionyeshe mmoja ambaye yuko sahihi. Ukiona umepata majibu, basi aliyekujibu hapo ni shetani. Yaani hiyo ukatae, ukubali, uwe msomi wa kitabu, usiwe msomi, lakini ukiona unamiliki wanaume watatu au wanawake watatu, alafu ukapiga goti ukasema, Mungu naomba nisaidie, kati ya hawa mmoja ndio anioe, sijui anipende. Ukimpata akaleta barua kwenu, basi ujue tu huyo mwanamume ameletwa na shetani. Na kama ameletwa na shetani, subiri ndoa ipite, utakuja kuona jinsi ilivyo. Kuna watu wanafunga ndoa leo, baada ya wiki moja anatamani atoke katika hiyo ndoa, analia na kuhangaika, nitatoka vipi? Lakini kwa nini? Kwa sababu aliingia katika ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Kwa hivyo msije mkatekwa na shetani mkaingia katika kundi hili. Simama katika imani yako ambayo inaamini kuhusu Mungu. Muombe Mungu kwa imani yako akuletee mwanamume mmoja ambaye ndio sahihi na sio wanaume watatu uchague, kwa sababu wewe hauna maono ya ndani ya kumtambua mwanamume, hauna. Yaani hata kama utapata mafunzo vipi, utasoma saikolojia vipi, hata ukiwa na elimu kiasi gani, lakini anayeitwa binadamu akawa na moyo ndani, hauwezi ukamfahamu completely kwa 100%, haitatokea. Kwa sababu mwanamume huwa anaigiza kama jinsi ambavyo mwanamke anaigiza. Anaweza akaigiza ana tabia njema, ana kila kitu, upendo, lakini mwisho wa siku anaficha makucha. Akikipata kile ambacho anakihitaji ndipo utakapomjua vizuri. Na hii huwa inatokea sana. Unaweza ukamuona mwanamke au mwanamume katika uchumba yuko perfect sana, kila kitu kimetimia, olewa naye sasa. Baada ya ndoa kupita, asubuhi yake unaanza kuona michipuko kibao. Tabia zile mbovu zote ambazo ulikuwa unazichukia zinakuja tena. Unaanza kujiuliza, nilikosea wapi? Kwa hivyo mwanamume bora anapatikana, lakini sio kwa kuwa mixi, kuwachanganya wanaume watatu eti nipime. Hauna uwezo wa kumpima mwanamume hali ya kuwa umewachanganya watatu. Mmoja sawa, ukiwa na mmoja unaweza ukampima vile ambavyo unahitaji, alafu mwisho wa siku ukipata majibu unaanza kujiuliza mwenyewe, je, kwa haya ambayo nimeyapata nipige goti niombe Mwenyezi Mungu aweze kumbadilisha huyu mtu ili niwe naye au niachane naye? Na mwisho wa siku utafanya maamuzi binafsi kuliko kuwaleta watatu. Utapiga goti, utamwombea nani? Kwa mwisho wa siku Mungu mwenyewe ataona huyu binti ananitania, atakuacha. Alafu shetani sasa ndipo ataanza kukuchezea, na ukichachezewa na shetani, binti umekwisha. Kwa hivyo uliyesikiliza ujumbe huu, basi ukawe tiba katika masikio yako na maisha yako, alafu mtumie na rafiki yako aweze kuusikiliza vizuri, na imani utakuwa umewaokoa mabinti wengi tu ambaye leo wanasumbuka na mahusiano, wanateseka na magonjwa ya ngono, ya zinaa, lakini hii inatokana tu na uelewa mdogo ya kwamba natafuta mwanamume wa kunioa. Mume wa kukuoa hatafuti namna hiyo. Asante kwa kunisikiliza na nikutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe.